Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu. Kwanza
Mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, moja kati ya TV kubwa ambazo zinakuletea habari za wasanii zenye uhakika na zikiwa na ukamilifu kabisa pasipokuwa na chenga bila korosi. Welcome kwa mara nyingine katika kipindi chako kile kipendacho. Hapa ndo hapa tunakuleteaga habari za wasanii. Naitwa Spider Google Engineer MC, na leo mbele ya kamera zetu za Uvira News TV niko naye SAPOLOGUANO ODENUMZ, mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wanaendelea kufanya vizuri na kutambulisha bendera wa muziki wetu nje ya nchi na ndani ya nchi. Usiache kusubscribe channel yetu, pia tembelea page yetu ya Facebook ukiandika tu Uvira News TV. Usibandue TV yako, endelea kututizama. Bado kwa dakika chache hivi tunakuja na interview kubwa. Oh yeah.
unatazama Uvira News TV. Asante.
SAPOLOGUANO ODENUMZ, mambo
Mambo ni poa kabisa, namshukuru Mungu.
shwari?
Ya, shwari kabisa.
Naona isiku unaanza kupendeza braza. Tupe siri ya mafanikio.
Tunapambana tu na maisha pole pole.
Okay. Siku za nyuma kulionekana sakata nyingi sana kwenye social media zetu, na kwa sasa mitandao ya kijamii kila wakikuposti wanaendelea kuku discuss kuwa moja kati ya watu ambao wanashusha ngoma za baadhi za wasanii, na kulionekana pia moja kati ya mapromoto wa mziki wakisema kuwa ambaye atachukua tunzo kwenye PSK Award ya msanii mwenye kuvuta ngoma za wengine ni SAPOLOGUANO ODENUMZ. Kwa ufupi, licha kuwa sakata limekwishahisha, ilikuwaje mpaka kwanza ulifikia kuanza kuvuta traki ya Enjoy ya Diamond Platnumz, ya Jux aliyomshirikisha Diamond Platnumz?
Ya, unajua wakati unaona ngoma inafutwa, yani kuna baadhi ya vitu wamechukua kutoka kwenye ngoma ya mtu fulani, so vitu kama hivyo.
Okay. Yep.
So vile vile wao pia kuna baadhi ya vitu walichukuaga, so ndio tukaishusha.
Na kitu gani ambacho walikikamata kwenye track yako ya Found Love ambayo ni track ambayo umedai kuwa umeibiwa na Jux?
Ya, kitu ambacho wamechukua zaidi ni kwenye upande wa beat na melody pia. Kuna baadhi ya vitu walichukua chukua afu wakawa wamebadili badili baadhi ya vitu.
Okay. Na ilikuwaje mpaka Jux afikie mpaka kwenye track lako?
Ya, ilikuwa ni kitambo sana tokea mwaka juzi nafikiria.
Yep.
Ya, wakati na mpangilia kufanya collab na baadhi ya wasanii Tanzania. So nilikuwa tayari nimefanya na mwana hip hop mmoja.
Yeah.
So nikaona pia niweze kufanya na
Mwanaipapo, ongea tu, mwanaipapo gani?
Stamina.
Yep.
So baada ya hapo ikabidi pia niangalie mtu wa R&B, nikaona yeye anafaa kunijogeza kwenye upande fulani. So baada ya kumcheki tukaongea, ndo tukafikia kutumiana mpaka na kazi. Unajua Watanzania huwaga naomba kazi kwanza, unamtumia kazi anasikiliza, alafu anakupatia utaratibu wa kazi.
Okay. Yep.
Yeah.
Kwa hiyo kufikia huko ulipomtumia, kama nakusikia vizuri, ulipomtumia kazi yako na kulikuweko beat tayari umeshaifanya Found Love.
Yes, tayari kwa nimeweka chorus na couplet moja.
Okay.
Yeah.
Ndipo ukamtumia, brother akagundua kuwa nikifanya na huyu inaweza kawa hit song, ndio kaamua kukwepa njia na kufanya na Diamond Platnumz.
Inawezekana hivyo kwa sababu ni baada tu kama miezi ngapi ndo nikaja kuona naachia hiyo.
Na ulipogundua hivyo, wewe ulifanyaje kwanza kabla ya kushusha ngoma?
Ya, baada ya kugundua hivyo ilibidi nimcheki. Tukamcheki. Baada ya kumcheki tukaona kama jamaa analeta dharau kwa akijibu message. So ni kama wiki nzima alikuwa ajibu. Ndio maana uliona hata ngoma yao ilishushwa nyuma sana.
Yep.
Ya, kwa sababu niona watu wengi wanalalamika mbona mmeshusha na watu wameshaipata tayari. Ni kwa sababu tulikuwa tumemwandikia ajibu. Tukaona kama vile anatuuzi sana tu tukaamua kuishusha.
Kupitia Wasafi Festival, Jux alipomaliza kuperform, aliulizwa swali hili la kushushwa kwa ngoma yake ambayo uliishusha wewe, na kusema ya kwamba kijana ule anapenda kujipendekeza tu. Ukitazama hata jina lake ODENUMZ unafikiri kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujisogeza na baadhi ya wasanii wakubwa. Hii kauli hujakutana nayo?
Nilifuata ile interview yake, alipenda tu unajua msanii pia lazima ajitetee.
Yapo.
Yeah, sio ndo mara kwanza anachukua ngoma ya watu. Amewahi pia kuchukua ngoma ya Fizo Sugu ambao amefanya na Mondi tena.
Okay. Yapo.
So ni vitu kama hivyo tu, lazima ajitetee. Yeah.
Na tukiachana huko huko Tanzania, lakini kulionekana moja kati ya kijana ambaye amesema kuwa amefika Tanzania kwa malengo ya kutetea msanii wake ambaye ni wewe. Ile interview tumeiona siku moja na wewe, nikakujuza yule ni manager wako. Mpaka Sasa hakuna hata contact ambazo zipo.
Unajua Watanzania ni watu ambao wanapenda kutembea na upepo. So wanapoona jambo wanakuwa wanatumia ile fursa.
Yapo.
So ule jamaa alikuwa anatumia ile fursa kusema kuwa ni meneja wangu, vitu kama hivyo. Ila simjui ya.
Haumjui mpaka sasa, hata message hamjawahi kutumiana.
Simjui ya. Sijui kama amewahi kunicheki, maana sijui nani ile visage yake sijui vizuri. So nilikuwa nimemwona tu kwenye interview.
Okay. Yapo.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnafanya kolabo nzuri, umefanya kolabo na Stamina, na hapa ulifanya pia kolabo na NAY wa Mitego. Yes. Ni moja kati ya wasanii wakubwa Tanzania. Of course, hivi kushusha ngoma ya moja kati ya watu wao, moja kati ya wasanii wakubwa, hajakuwekea kibambazi fulani hivi?
No, haiwezi kaniharibia kwa sababu wao wenyewe wanajua utaratibu wa muziki. Unajua huku nyumbani ndio nimeona kama vile watu wengi hawajua utaratibu wa kazi.
Yapo.
Unaelewa?
Na huko huko kipi sasa kisa kwa moja kati ya traki zako kuanza kuvutwa kwenye YouTube?
Ya, kitu ambacho kimefanya wafute, unajua watu wanatumia mbinu fulani hivi ya kimtandao. Ya, baada kama ile ambao ituma nani wao wa Afrika wanafuta wao wakina Jux.
Yeah.
Yani walienda kushtaki pia kule tuweze kuonyesha uhakika kuwa sisi ndio wamiliki wa ile kazi. So ndio hivyo ilivyotokea.
Yapo. Okay.
Yeah.
Ndo ngoma baada nyingine licha kuwa kukopi lakini unakuta inavutwa.
Yeah, ndio hizo mbinu wanatumia. Kuna mbinu ambazo wanatumia. Unaona ni kampuni kubwa. Ni kampuni kubwa afu sisi unajua ndio bado tuna nani hivyo.
Okay.
Yeah.
Yapo. Ulimaliza kuvuta track Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, lakini ukaja pia nyumbani hapa ukavuta track ambayo inafanya vizuri na kimbiza vyema sana, ni track ya Bellamy Muka ambayo alimshirikisha Mr. Gav. Ile track nayo baba Enjoy, Naola ni track ambazo umezishusha sana na ni moja kati ya track ambazo zimetumia gharama nyingi pia kwa kufanya video.
Unajua haishindi gharama ambao Wamondi walikuwa wamefanya kwenye ngoma yao kuanzia promotion vitu kama hivyo. So unajua ile pia ngoma kuna baadhi ya melodi wamechukua na ni kitu ambacho kiko wazi. Yeah. Kwanza hapa ni jana tu. Kuna mwanadada mmoja tulikuwa tunaongea naye, alikuwa amesikiliza ile ngoma yao kule. Iko Ulaya kule Marekani. Unaelewa? Akaniambia mbona ngoma yako, hii ngoma inafanana ya kwako? Ni kama alikuwa bado hajajua zile story ambazo zilitokeaga.
Yapo. Okay.
So ni kitu ambacho kiko wazi, unaelewa? Kuanzia melody, so vitu kama hivyo.
Yapo. Yeah. Lakini wale si ndugu zako,
Yeah, ni ndugu zangu ndio. Unajua hatuwezi tukashusha ngoma hivi hivi tu. Lazima unamcheki.
kulikuwepo maongezi?
Alichekiwa msanii, baada ya kuchekiwa akawa na jibizana vibaya na management yangu kama kuidharau hivi.
Yapo.
So baada ya hapo ndio ikatokea ile mvurugo, ikabidi ngoma ishushwe.
Okay.
Baada ya kuishusha ndio yeye jamaa kaenda kimbilia kwenye Ufa Unite. Ya wakatuita, akakiri makosa yake kuwa alifanya makosa kwa kujibizana vibaya na management yangu.
Okay, yapo. Turudi hapo hapo.
Tukarudi.
Wewe ni moja kati ya wasanii walikuwepo G Best?
No.
No, no, no. Ukaribu wako wewe na producer Wex ikoje?
Ya wewe sasa nilikuwa namtumia kama manager yani kama manager kwa sababu unajua Uvira niko mwenyewe.
Okay.
Timu yangu iko mbali sana.
Hapo hapo.
Yeah.
Kwa nini hujashutumu Wex sababu aliyetengeneza Phone Love nani? Jibu swali kwanza, jibu.
Unajua Wex ni producer. Yeah, Wex ndo ametengeneza.
Aliyetengeneza Naola si huyo huyo Wex?
Yes.
Kwa nini hujapenda kuongea na Wex umwambie bro, kuna idea ambayo iko kwenye track yangu pia umewawekea nao vijana?
Unajua tukisema tuachane na beat, nitafuta kwenye melody. Melody pia wamechukua. Unaelewa?
Okay.
Kuna baadhi wamepanda panda visehemu, no, walikuwa wamechukua kwenye I Found Love.
Okay.
Unajua I Found Love ni ngoma ambayo imesikilizwa na watu wengi wakati hii kelele imetokea. So ilikuwa imevuruga wasanii wengi, wanakuwa wamechukua chukua baadhi ya vitu.
Okay. Lakini sakata limekwisha isha, tunajua maongezi ni iko sawa wewe na Bellamy.
Ya tayari tumeongea tu. Hata kitambo tulikuwa tunaongea hata wakati ngoma imefutiwa. Tulikuwa tunaongea vizuri, tusema tu management zote mbili.
Okay. Umefuta track zake ngapi?
Ni kama mbili hivi.
Mbili. Ile nyingine amekopi wapi?
Yaani ilikuwa hivi. Ndio maana nakwambia kumtandao kuna mambo mengi sana, unaelewa? Yaani ilikuwa hivi, baada ya mimi kushusha ile ngoma yao, ikatoka ile fujo fujo fujo, wao wakashusha ya kwangu pia Fun Love. Unaelewa? Wakashusha Fun Love na Fire, na Fire na Stamina.
Yep.
Unaona mbinu ambao wametumia? Wamechukua ngoma moja ya Stamina hivi, kama ni ngoma gani pale, kama amefaa kama na sawa msanii pale.
Okay.
Unaelewa? Wakatumia mbinu fulani hivi, inabidi ukueleweshe ili uelewe ile mbinu.
Yapo.
Unaelewa? So wakatumia ile mbinu ndio ikabidi ngoma yangu ile ishushiwe.
Vizuri. Yapo.
Baada ya hivyo si ndo nikasikia ile hasira pia. Nikaongea na bosi wangu, Akashusha pia ile Wetu Mwana. Ya vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo ndio ikaanza kuwa game unatosha natosha.
Ndio ile. Sema tu nyumbani ni kama vile walikuwa wengi wafurahii mafanikio yangu kwa sababu nimeona watu wengi wanaegamia upande wangu kwa mimi ndio nimekosea.
Okay.
Japokuwa waone kuwa kuna baadhi ya vitu pia tuna haki kwenye muziki.
Wewe unawaambia nini watu hao ambao wanaona kuwa mpaka sasa unakosea licha kuwa unadai haki yako?
Ya, ni watu hawaelewi kwanza muziki ambao tunafanya ni nini. Unaelewa? Hata kama wote ni wa Uvira, kila mtu ana management yake na kuna utaratibu wa kazi. Mimi siwezi nikaweka mtu kwa afishe tu hapo kwa sababu sisi wote ni wa Uvira.
Sawa.
Inabidi nifuate utaratibu wa management yake, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
I Found Love ni moja kati ya track ambayo ileta sakata na video tayari imeachiwa, tumeiona, lakini kwa posti ulizoanza kuziposti tumeziona mkiwa ndani ya piscine, mkiwa mkiogelea na mtoto mzuri, lakini tukiangalia kwenye video mzima zile caption hazipo.
Yes. Yeah, kumetokea tatizo. Yaani ile video tumeshuti mara pili.
Okay.
Tulishuti mara kwanza, vitu kama hivi vinanitokeaga hata kwenye ngoma ya Stamina pia. Ya, tulishuti mara kwanza. Sasa wakati nirudia Uvira, Doris akanipigia simu akaniambia kuna baadhi ya vitu inabidi tuongeze. Ya, wakati nienda kule sasa yule queen video alikuwa hayupo, alikuwa anaumwa kama bilimani kule.
Yeah.
So ikawa tatizo, ikabidi tena tuanze upya tena kushuti. Ndio kutafuta mwingine queen kuanza upya.
Okay.
Ya, sasa nikapita namwambia hivi kisi udemo hayupo. Sasa vile vipande utanifanyia na ni video lyrics, so ya, ndio itatoka hivi karibuni sasa.
Yapo. Yeah. Vipi sasa kuhusu track yako na Stamina mpaka sasa na Nay wa Mitego?
Nay wa Mitego. Itatoka hivi karibuni tu.
Okay.
So nitachia cover itazagaa baadaye tunaachia. Yeah.
Yapo.
Kwa sababu kuna surprise ndani, so acha niweke wazi.
Yeah.
Kuna kakangu pia ndani ya AFANDE Ready.
Kwa mara nyingine.
Yeah, ameoa ndani sana.
Okay.
Vitu kama
Kwani umeamua kumuongeza?
ya, ni mtu ambaye alikuwa na niambia tokea kitambo kuhusu kumuingiza pia kwenye hizo collab. Ya, vitu kama hivyo.
Yapo.
Yeah.
Asante Sapologwan, na mengi ambayo tulikuwa tunategemea sana umetuambia, lakini turudi tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2023, Uvira kumechemka, Uvira kumekuweko na PSK Award ambayo ilikuwa awamu ya kwanza, na uliibuka na tunzo kama wimbo bora, kama sijasahau, wimbo bora Fire ambayo umemshirikisha Stamina.
Wimbo bora. Hatari, yeah.
Kwa mara nyingine, hii ni kwa mara ya pili track ile inachukua wimbo bora, inatoka bora kwa takriban kwa nyimbo zote ambazo ulikuwa ukigombania nazo. Sijui Stamina hizi habari anazichukuliaje, anazipata ama inatuishia sisi wa Kongo ambao tupo Uvira?
Yeah, nazipata kwa sababu wakati hata ngoma ilifutiwa. Wakati ngoma ilifutiwa alisirika. Akaniambia, mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu ilikuwa kama uchonganishi. Walikuwa wanaweka kama mimi nimechukua baadhi ya vitu kwake.
Yeah.
Unaelewa kwenye ile ngoma. Watu wakafikiria kama Stamina ndio ameshusha ngoma.
Okay.
Nikaamua kumcheki, akawa na hasira. Unaelewa? Kwa sababu unajua ni kazi pia ambayo ameshiriki ndani.
Okay.
Hawezi akafurahia vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa tutegemee mengi zaidi, licha kuwa siku hadi siku kabati inaanza kujaa matunzo.
So kitu ambacho kwanza naweza kuongea, tulikuwa kwenye kategori tatu.
Yeah.
Na kategori kama zote tulikuwa tunastahili kuchukua.
Kwa lipi waliopana tunzo waliona kuwa hawa wanastahili hapa na huyu wastahili hapa?
Hapana. Kategori zote tulikuwa tunastahili kuchukua. Kuanzia kazi, kuanzia vote ambao walikuwa wameweka.
Ulikuwa kwa msanii bora.
Ni kwa msanii bora.
Okay.
Sasa wasanii ambao nilikuwa nashindana nao hawana kazi huu mwaka.
Okay.
Nilikuwa nastahili tunzo kama hili. Pia kwenye collab hakuna collab ambayo wameipatia hiyo ikashinda nani collab yangu na Stamina.
Okay.
Ni vitu ambavyo
Kwa hiyo usadiki kuwa kolabo Libala haifai kuwa kolabo bora kuliko yako.
nimeona wametamka kuwa ambayo imefanya vizuri mitandaoni na sehemu yote ile. Sasa Fire imefanya vizuri mitandaoni na mitaani pia. Yeah. Nadhani kama Kivu nzima Fire inafanya vizuri.
Okay. Okay. Hivi kuna ujumbe ambao unaweza ukapatia waandaaji wa PSK Award?
Yeah, cha kuwaambia tu warekebishe mambo ya. Wasiwe nafanya ile ujamaa jamaa karibu.
Okay.
Yeah, unajua hii ni biashara ambayo tunafanya.
Yeah.
So wakati wanakuwa wanapatia mtu mwingine na umetumika wewe kazi inakuwa kama wanakuvunja moyo.
Yapo. Lakini kabla sijamalizana na wewe, turudie hapa nyuma. Ushawahi kusikia track ambayo inaitwa Narudi ya vijana wa Bagres?
Yeah, nishawahi kusikia.
Kuna maneno mwanzo ya vesi hadi mwisho zinakulenga wewe, sababu wewe kuna baadhi ya vijana wawili ambao wewe uliwahi kusajili lakini hamkufikia kufikia lengo la mkataba na mpaka sasa mkaamua kuachana nao. Lakini ilikuwaje lilosakata mpaka vijana kutoka kwako bila hata kufanya traki moja?
Yeah, cha kwanza kitu kama hivyo sipendai kukiongelea sana tena kwa sababu mambo ambayo ishakapita. Lakini najua wamefanya vile ili kujipush. Unaelewa, ili kujipush. Unajua wasanii, baadhi ya wasanii wengi wanafanya vitu kama hivyo ili kujipush. Unaelewa?
Yapo.
So walijipush na wakaingia mjini kweli kweli.
Na ikitokea wanakuja kukuomba kolabo.
Oh, ni kufuata tu taratibu. Wala tunaongea nao tu, wananiandikia, tuna chat ya vitu kama.
Okay. Yapo. Asante sana ODENUMZ SAPOLOGUANO.
Yeah, shukrani.
Sijui kama kuna kipi ambacho mimi nimesahau, labda mashabiki wanatamani kujua kutoka kwako.
Yeah, naona ni kama vyote. So wasubirie tu collab na NAY wa Mitego pamoja na kakangu Afande Ready hivi karibuni ya mwingine Itarungula.
Okay, umeshapangilia kuvuta track ya mwingine mtu?
No, siwezi nikafuta ngoma ambayo haihusiki na vitu vyangu.
Okay. Asante sana ODENUMZ na big up sana kwa tunzo ulilolichukua kwenye PSK Award, na asante sana kuendelea kutambulisha bendera ya muziki wa Uvira.
Shukran. Shukran. Thank you.
Sababu yako tumesemwa sana Tanzania na tumepata pia interview kwenye baadhi ya mamedia kubwa kubwa.
Yes.
Thanks.
Shukran.
Mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, katika kile kipindi chako sana ukipendacho Uvira News Star, ni moja kati ya vipindi vikubwa sana ambazo zinakuletea habari za wasanii za hapa na pale, kule na hapa. Na leo kwenye kamera zetu ameonekana SAPOLOGUANO ODENUMZ, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ya music ya hapa kwetu jiji la Uvira. Usijiulize sana SAPOLOGUANO nani, ni moja kati ya vijana ambaye ameleta sakata, yeye na Juma Jux ni moja kati ya msanii mkubwa Tanzania. Enda mtandaoni utakuta sakata hilo lipo, ndo ambaye tulikuwa naye, najua mengi umepata kufaidika sana kutoka kwake. Naitwa Spider Google Engineer MC, usiache kusubscribe channel yetu, andika Uvira News TV. Pia tembelea page yetu ya Facebook, andika Uvira News TV. Nyuma ya kamera bado nipo na yule yule mwamba ambaye anatufanyikisha vyema sana ili upate kututizama mahali popote pale ulipo, ni Majaga Moses ambaye tupo nao. Mimi na wewe tukutane kunako majaliwa. Bye bye, chao.